Mama huyu Hana, ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inaeleza wazi, akamimina roho yake kwa Bwana ili kuondoa uchungu. Nasi tunapopitia changamoto kadha wa kadha, tusimimine mioyo yetu kwa wanadamu, maana wao watakwenda kuturarua. Tumimine mioyo yetu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ashukuriwe Mungu. Mama huyu Hana hakubeba uchungu kivile, bali aliupokea kivingine. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 12 na sura ya 13. Mungu husikia maombi ya watu wake wanaomtegemea na kumwishia. Samueli wa pili sura ya pili. Samueli sura ya kwanza mstari wa pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Furaha iliyoibiwa kwa sababu ya uchungu itarudishwa tu kwa imani. Kumbuka habari ya Sara, kumbuka habari ya Hana, kumbuka habari ya Lea pamoja na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenda hatua moja mbele, lazima usamehe. Hata kwenye sala ya Bwana jana tumekumbuka tena hapa, nimeeleza kidogo, tunasema utusamehe sisi makosa yetu kama tunavyosamehe. Hapo kuna shughuli. Tendo hili la msamaha linaongozwa na Roho Mtakatifu peke yake, ndiye anayeondoa majeraha na msononeko wa maisha, na si jambo la kawaida. Na kwa watu ambao wanashindwa kutengeneza roho ya kusamehe, ndio ambao wanaendeleza na kuendekeza tabia za ulevi, kutojali familia. Hatimaye mtu anafilisika au kufilisiwa, ama anajisikia hatia kwa sababu ameshindwa kusamehe. Na wengine habari hizi zinapelekea mtu kama alikuwa ni mwanafunzi anafeli mitihani na mfumo wa maisha. Chanzo kikubwa ni habari ya kutokusamehe. Majeraha haya yanaleta msuguano wa moyo kiasi cha kuathiri msamaha kuwa mgumu, na yanafanya kutonesha moyo. Mtu anaishi maisha ya kulalamika na kuhangaika siku zote. Sisi tuwe macho ili tiba iweze kutokea kwetu. Jina la Bwana libarikiwe.